Tumekubali. Kama hujui Simba tulikubali kwamba timu yetu kuna udhaifu tunao, si ndio?
Kimwangalia ni handsome boy, lakini chuma kabisa hicho kwenye kazi.
Tumekubaliana nao, na ndio maana unaona viongozi wa Simba wanajitahidi kukutengeneza kikosi.
Libasse Gueye, Libasse Gueye,
Unaona kabisa wachezaji wako wamekuja na wana uwezo mkubwa. Na Simba kucheza kama namba 9 anakupa ile ladha ya namba 9.
bao la kikatili linafungwa hapa na attacking midfielder
Haaland, Selemani Mwalimu Haaland, unamuona Mwalimu alitakiwa, sisi tumemzuia tukasema tuna kasi naye Mwalimu, sisi tuna kasi naye.
Libasse Gueye. Kama unajua unajua tu, mfalme wa nyika Simba Sports Club anaachia makucha hapa na kung'ata kwa ukatili mno.
Chama Mwamba Lusaka karudi, kila mwana Simba moyo wake, jamani, tumemsamehe Chama, tujamsamehe.
Wazee wa mapigo na mwendo, Mashujaa FC mwendo wanaumaliza dakika ya 28, kali mno.
Ngoja wana Simba, Chama tumemsamehe, tujamsamehe. Chama una baya, Chama karudi nyumbani, Chama karibu nyumbani, namba yako umepewa.
Look at this way, Simba mnyama mkali akawekewa pasi na Kibu Dennis, akahesabu, tazama distance aliyoshoot ni mbali kiasi, lakini power
Cheza mpira, relax, wana Simba tuna kinyongo na wewe. Chama tuna kinyongo na wewe, cheza, cheza mpira. 17.
Mandala, nyimbo yenu mnaitaka robo finali.
shooting Libasse Gueye, what a goal! Ni msumari wa
Kwa mechi ya leo
Sikiliza, usimalize.
moto, mkuki kwenye moyo wa Patrick Evans Munthali.
Wait, usimalize. Narudia, Simba ndio timu.
Gueye, Gueye on top.
Yanga
Wow!
Nisikilize mimi, nakwambia mimi, Simba ndio timu pekee na fainali klabu bingwa.
Bonge la bao linafungwa hapa, akaambia njoo hapa tukashangilie.
Hakuna timu itaenda Tanzania.
Mwanaume wa kazi amemnyanyua
Simba
Yaani Yanga mwenye pointi 4.
mnyama, ni 1-0.
hawezi kwenda. Yanga hawezi.
Kimwangalia ni handsome boy, lakini chuma kabisa hicho kwenye kazi.
Anapigwa na Mwarabu tena, anasanya Mwarabu, anatolewa na pointi 5. Unabisha.
Libasse Gueye, Libasse Gueye,
Unabisha. Unabisha. Watu umepeana na Yanga ndio maana unabisha. Unabisha. Ila kwa nini ubishe?
bao la kikatili linafungwa hapa na attacking midfielder
Wewe unabisha mpira. Watu unabisha, unabisha mpira. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu, unabisha.
Libasse Gueye.
Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu tena unabisha, hapo unasema unabisha.
Kama unajua unajua tu, mfalme wa nyika Simba Sports Club anaachia makucha hapa na kung'ata kwa ukatili mno.
Unakataa. Yanga anafungwa mechi zote tatu zilizobaki. Simba tunashinda mechi zote tatu na tuna hasira. Sisi tunataka tujenge rekodi Afrika nzima kwamba tumeingia robo finali kwa pointi 9 za mwisho.
Wazee wa mapigo na mwendo, Mashujaa FC mwendo wanaumaliza dakika ya 28, kali mno.
Yaani pointi 9 za mwisho ndio robo finali. Ndio tumeanza, shughuli imeanza. Yule mchezaji mpya bado hajaanza.
Look at this way, Simba
Sikiliza, Mkongo Brazzaville hajaanza kazi.
Mwalimu wa Pacome umemuona yule mwalimu wa Pacome?
mnyama mkali akawekewa pasi na Kibu Dennis, akahesabu, tazama distance aliyoshoot ni mbali kiasi, lakini power shooting Libasse Gueye, what a goal!
Shughuli ya babu nani? Mwalimu. Ndio, wewe ni kiwango chake uwanjani.
Ni msumari wa moto, mkuki kwenye moyo wa Patrick Evans Munthali.
Hapo mtoto mnafiki wewe. Kwa hiyo hujaona kiwango chake uwanjani. Kipindi anacheza pembeni hujamuona. Kipindi anaingia katikati hujamuona.
Gueye, Gueye on top.
Huyo ni teacher Pacome, kaja na chaki ili amfundishe Pacome kwa anacheza vipi mpira.
Wow, bonge la bao linafungwa hapa, akaambia njoo hapa tukashangilie.
Sisi ndo tumekuja sasa hivi Simba tumerudi. Na kama hujui wana Simba sasa tuna umoja.
Mwanaume wa kazi amemnyanyua mnyama, ni 1-0.
Tunaona umbea wenu huko mnaoendelea. Tumeona leo huko mchachokifanya leo uko wapi huko? Huko kaburi moja, umbea wenu mnaofanya tumeuona.
Kimwangalia ni handsome boy, lakini chuma kabisa hicho kwenye kazi.
Oh, sasa hivi Sikila Mandala, oh, wamepewa hela.
Libasse Gueye, Libasse Gueye,
Tumebadilisha mfumo. Wana Simba tumegundua kwamba tuna.